Rais wa Zimbabwe Emerson Mnangagwa amehitimisha ziara yake ya kikazi nchini Tanzania kwa kutembelea eneo la Kaole katika mji wa kihistoria wa Bagamoyo mkoani Pwani, eneo ambalo aliishi na kupatiwa mafunzo ya kupigania uhuru katika miaka 60. Idi Uwesu anatuarifu.
Yapata miaka takriban 58 katika eneo hili la Kaole, wapigania uhuru kutoka nchi za Rhodesia ya Kusini, Zimbabwe, Zambia na Afrika ya Kusini walikusanywa hapa kupewa mafunzo ya kupigania uhuru. Emerson Mnangagwa akiwa mmojawapo, na leo amerudi hapa akiwa rais wa Zimbabwe. Anakumbuka mengi akiwa eneo hili ambalo linabeba historia ya ukombozi wa bara la Afrika na mchango wa Tanzania katika harakati hizo.
We stayed here at that time.
Tulikaa wakati ule, ilikuwa ndiyo mwanzo wa harakati za mapinduzi kwa mitutu ya bunduki. Frelimo walikuwa wametutangulia na hii ilikuwa ni kambi yao ya kwanza kabla ya kuhamia ile ya Dodoma. Tulijifunza mengi kwani harakati zote walianzia hapa.
Akiwa hapa ametembelea baadhi ya maeneo waliokuwa wakiishi na kujifunza. Huku akiwa na furaha ya kufika tena katika eneo hili, Rais Mnangagwa amepongeza serikali ya Tanzania kwa kuyatunza maeneo haya na kuchangia dola za Marekani 10,000 kwa ajili ya kusaidia utunzaji wa eneo hili. Rais Mnangagwa amekamilisha ziara ya siku mbili hapa Tanzania ambapo amekubaliana na Rais Magufuli kuboresha mahusiano ya uchumi na kibiashara hasa katika kilimo, viwanda, na ameondoka hii leo kurejea nchini Zimbabwe. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.